Mapunda wakati mpira umeanza haraka haraka huku. Haya, amewekwa chini mtu na mwamuzi anasemaje? Ni penalty. Biashara United mara wanapata penalty. Kufanya wametulia tu sasa, wanasubiri majaliwa na huruma za Mwenyezi Mungu, bila shaka amemwachia Mungu hilo.
Naona kwa picha ya marejeo amekwenda amemvuta, amemdondosha chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko dhahiri
Christian Agbesi Ziga yule. Haya, Lenny Vedastus Kissu, penalty nzuri ya kitaalamu, analiamsha benchi la Biashara United mara wanakwenda pembezoni huku wafanya biashara maarufu hawa, wao wanatembea sasa, wanatambaa magoti magoti. Hii maana yake nini? Lenny Vedastus na vijana Biashara United mara hapa wanafanya biashara kweli kweli. Muda huu wa makusanyo, muda wa mapato. Amekosea kuosha nafasi kwa Dodoma Jiji. Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anaweka mkwaju wa penalty kwa namna ambavyo ameelekeza mkono. Ali Mnyupe wanapata penalty Dodoma Jiji nao. Wakati huo cha Daniel Johannes Mgore akisogezwa pembeni na Abdul Majid Mangaro. Abdul Majid Mangaro anatoa kadi ya njano. Ali Mnyupe anatoa kadi kwa Abdul Majid Mangaro. Haya, wakati huu sasa kapteni anatulizwa yeye. Kapteni anatulizwa yeye wakati huu na sio yeye kuwatuliza wengine. Na benchi lake akiwa amekaa pale. Ilianzia hapa, kulichezwa hapa tukio lililoashiria foul. Mpira ukaendelea katika mazingira haya, ukatokewa na mchezaji wa Dodoma Jiji pale ni Jamal Mtegeta, lakini akakumbwa na ghasia ile ambayo ikamfanya Ali Mnyupe.
kuongoza, matokeo yake ndio kama hayo. Kwa wachezaji huwa hawafikirii kwamba nini kitafuata baadaye. Ngoja tuone hii.
Hamisi Mcha, ni Hamisi Mcha na Daniel Johannes Mgosi. Mcha analiamsha benchi la Dodoma Jiji, wana level scoreboard. Hamisi Mcha anakamata gozi lile kulipeleka katikati ya dimba haraka haraka. Wana level scoreboard vijana wa Dodoma Jiji.